Jambo.
Habari mzee. Nzuri, habari gani? Unaenda mshamba?
Mzuri.
Mimi naenda mshamba. Sawa.
Ndio mbegu ya kakao. Tumebeba hivi juu isichafue moto.
Natosha mai.
Tosha mai sana, naona kitu nafikisha.
Kwa nini haukuibeba na ingali
Kwa mzigo kabisa.
Iko mzigo.
Ya, utakuwa mzigo kabisa.
ni ya mbegu hii?
Sema yenyewe tu shachuma hii. Ni ya yulu, basi wanatoa majani ya kobe. Ni
Twende tu.
Twende.
Na hii nyumba.
Toka we. Nizo kunozo kutawezi kama.
Inakuwa butamu wanaikulaka. Iko butamu.
Mhm.
Nzuri.
Yaani barabara inapita hapo katikati.
Hii ni barabara kufika. Inatoka kwa barabara kule kwa sababu inashuka inapita hapa.
Eh, inaenda hivi.
Kuna ingine barabara za kutelemuka kushuka hivi.
Hapa hakuna ya kushuka tena.
Hakuna ya kushuka. Hapo kushuka.
Ya kushuka tena iko mkale ka kenye nilununu.
Kenye kalibaki hapa ni wapi kama pasol.
Aka ni kabalo ba kaya bakia.
Kakuma parcel.
Ya kwa parcel, dangi kana salia kwa parcel.
Ah. Okay.
Donc unasema si ya mzee yako inaishia
Kanaanza paka kule chini. Yangu naishia kwa hivi kike hivi.
Yangu ni
hivi kitu. Kisha kapande yako kanafika ndio inateremka.
Kana iko kama 4 metre hivi kama mwafika pa.
Ah.
Kama 4 metre sasa atakongeza yake pata loti. Hapo mwa
Unasia lotire basi ndalotira kwa mimi. Sini kuna projet hapa.
ona ona pro.
Ndajenga masomo hapa.
Ah. We.
Ndajenga masomo hapa.
Ndio.
Eh?
Aka naona hii karibu mitatu ya kukuisha na kaya kwa leo.
Ona niko na watoto wamesoma masomo.
We.
Nao wanapasha créer iko mwanzo wata créer hapo.
Ndio.
Niko na mwenye nasoma agronomy. Niko na mwingine shamaliza droit, niko nasoma droit.
Kwa mwanzo.
We.
Mwingine anasoma kama informatique. Mwingine anasoma tena agronomy na mwingine atakuwa kama atasoma kinganga basi.
Mm.
Nao wanapata nafasi ya kuwa nafikia.
Bon. Turudie.
Unaona mavilaji shakaisha. Hii mimi nabakisha mavilaji yetu tuna create tena na sie bajukuu yetu.
We. Ndio. Ndio. Ndio.
Upendo kule kwalo.
Ah ah.
Hazina mwisho.
Proje hazina mwisho.
Hazina na mwisho.
Dongi naomba kuna kufa unaacha. Ile ndio volondia mzuri.
Na unaambia watoto nao wasiujishe.
Hapana hapana kusema mzazi ule mwana samaka ha ngali olo aingahola ule iko mtu mbaya ule.
Usikosa pata kula.
Ndio.
Sinjoi. Sinjoi hapa kanaanja hapa.
Wapi?
Kanaanja hapa. Hii ni barabara hii.
Ah.
Natoka kule.
Hii
Pala hakuna 4 metre.
inatokea huku hivi. Donge kibarabara kinapita huko.
Kinapita huko.
Donge na yako nayo inakatoa defa.
Yangu haya katu.
Parti donge inaishia hapo.
Yangu
Yake iko bloqué.
Yangu kwa block.
Ah, ikisha kuwa tu barabara wataipitisha ndani.
Nishapata certificate na wata pitishaka ndani.
Leo tuka.
Ah ah,
Unaona kaondora.
kuna kwa
Jina langu mimi kwa majina ya Paluku Sangala Richard.
Ndio, Paluku Sangala Richard. Niambie hii ni nini nyuma yako?
Hii ni shina ya kakao. Hii ni shina ya kakao.
Tuelezee kuna kakao aina gani na aina gani, na tuambie mpaka kufika hapo unafanya nini?
Bo, kakao wakati hapa nakia kufanya kazi ya shamba. Kakao kama inaonekana kuna kwa ya nyekundu na ile ya vere. Hatujui kama ilikutokana na nini, sababu ni mbegu alitupatia, nilikuwa naosha mbegu kwa siku, naleta kushamba, lakini sasa natoa kuna kwa tofauti ya hii ya rouge na ile ya vere. Maana sio kama fenomeno iko nini, lakini inawezekana tu ni mbegu. Mbegu moja tu ya kakao, yote ni moja.
Inaomba miaka mingapi ili uje uvune?
Ili nje nivune nikalima kabisa mzuri sana, iko tu miaka 3 naanza vuna kakao. Miaka 3 peke yake.
Ninyi wakulima mnafaidikaje kwa hii kakao?
Hii kakao iko na faida nyingi sana, tunapovuna na kuuza tunapata faida. Tunalipia watoto masomo, tunajenga nyumba, hata tunaweza kufungua hata duka kwa pesa ya kakao. Kakao kabisa ni mlima mzuri sana. Tulifurahi wakati ile mlima ulitufikia huko na tukakamata ile kazi. Hakika inatusaidia, lakini kwa siku hizi haitusaidii juu wizi wanakuwa mingi sana ndani ya mashamba. Kufika huku utakuta washachima kakao yote kwa shamba. Sawa, hii mwaka hatutoshe kitu. Faida yote inatembea tu kwa wizi. Sisi tunakosa tuwafanya namna gani? Unafika ndani ya shamba unaogopa juu ya wizi. Kuna kwa wambuti, kuna kwa na watu binafsi wanafika kuchima kakao, hatujui saa gani. Utafika tu na constater bashachima kakao, bashapasula banaenda. Na wizi inatokana na wale wenyewe wananunua kakao ya mbichi. Wakati anavuna, anapasula, anatosha mbegu ndani, anaenda anauzisha mara moja. Mara moja wanapata pesa kwa urahisi na wanaona kabisa wao wanafaidika sana kuliko sisi.